Sio wa vile. Simba inatakiwa utoe fedha yako halafu ukamuone Onana huku ukiwa unajidai kabisa. Unapomuona Chama pale ndio unajidai, kwa sababu umetoa fedha yako.
Naitwa Elizabeth Michael, ni shabiki wa Simba kindakindaki. Yaani huwa na vibe langu, nasemaje? Tunaenda tena, tunaenda tena, tunaenda tena, wala hatuna hofu, yaani wala hatuna hofu kabisa, nakwambia tunaenda tena. Yaani ni machache, Mwarabu hatoboi kamba hata hii hata moja. Yaani kabla tujafika kwake, kwanza tunaua hapa hapa kabla tujafika kwake. Mechi tunaimaliza hapa hapa. Hatunaga, yani sisi hatunaga longolongo, ukituona tumeondoka sisi. Longolongo kwanza tumelipa nauli ya kutoka hapa mpaka Dar. Ndeni tunalipa tiketi za kuingia uwanjani. Pungua sana. Yani amepungua sana yule. Yule kwa vile kwa rafiki yangu, basi utampiga manne tu. Yani manne makavu. Hatoingia kamba hata hii hata moja. Mashabiki wasihofu na wala wasiwe na hofu kabisa, wajitokeze uwanjani, waje uwanjani kwa wingi, ikiwezekana tufurike hata pa ukanyaga pasionekane.
Tumejipanga vizuri. Ukiona chuma naondoka hapa kanda ya Ziwa, tunaelekea kwa Mkapa, tunaenda kuchukua alama zetu muhimu, na safari hii tuna mkanda goli zetu tatu pale pale. Tukishamaliza kumkanda goli zetu tatu, tunakuwa tumemaliza mchezo moja kwa moja. Tumenuia, tuna gari jumla 10 mpaka sasa hivi, na kuna mashabiki wengine wamekosa magari, wameamua wapande abudi, wameamua wapande zile gari ambazo zimealikwa moja kwa moja kwa ajili ya kubeba mashabiki. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, na Mwarabu anafahamu ishu ya kumfunga Mwarabu kwetu sio story. Story inaenda kuandikwa kumtoa, na tunaenda kumtoa. Tunatoka kanda ya Ziwa na tumehakikisha kabisa tunaenda kumtoa Mwarabu na anatoka.
Naomba wachezaji wetu wajitume, wajue kwamba mashabiki tumetoka mbali, tumekata nauli kwenda kuwasapoti wao, yani tuweze kusonga mbele, kuisapoti timu yetu iende mbele. Kwa hiyo waangalie kwamba tumetoka wapi na tumeenda kuwasapoti wao, na wenyewe waonyeshe moyo wa kuipeleka timu yetu mbele.